Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Focus Digito? Leo ni siku nyingine tena tumekutana hapa hapa Focus Digito. Hii ni sauti ya Raj D Nyambwida, kama kawaida na cheki mida, mzee wa kazi, the big presenter from 255. Kipindi wani ni Uzi. E bwana, leo nataka tuzungumzie zaidi kuhusiana na directors. Bongo bwana, kuna madirector ambao wanafanya vizuri sana na kumekuwa na competition kubwa. Kila director anataka afanye video kali ionekane na watu wengi. Yes. Leo nataka tumjue zaidi kiundani Director Ken, director kutoka Wasafi huyu. Yeye ni nani, alifikaje kwa HANSCANA? Yote haya ni habari ndani ya Focus Digito. Kikubwa tu ni kwamba subscribe channel yetu ili wa kwanza kupata new update kutoka hapa Focus Digito, Focus Digito, ili tuende sawa. Hii ni kumuhusu Director Kenny kama anavyojulikana. Kenny jina lake halisi ni Kenedy, mzaliwa wa Mbeya kwa kina Lusako na Miriam Mkanaka. Kenny amesoma shule ya sekondari Kambarage jijini Mbeya, baadaye akajiunga na chuo cha mafunzo ya umeme, na ndio sababu Kenny ni mtundu sana wa setup za taa au light kwenye video production. Huwa anafanya mwenyewe sababu anajua mambo ya umeme. Baadaye aliamua kuhamia jijini Dar es Salaam, sehemu ijulikanayo kama Bunju, ili kuweza kujifunza na kutengeneza video kwa kozi fupi ya miezi 6. Na baadaye akakutana na HANSCANA kupitia Instagram, akaomba nafasi ya kuwa kwenye crew na video ya kwanza kabisa kuona inafanyika na yeye akiwepo kama sehemu ya crew. Video hiyo ambayo pia Director Kenny alihusika inakwenda kwa jina Kama Utanipenda, ni ya Darasa featuring Rushimavoko. Kabla kutoka kwa HANSCANA Blandi, Kenny alikuwa msaidizi wa HANSCANA kwenye shughuli nzima za video shooting, video editing na production, hasa kwenye rangi. Kenny ni mtata sana. Lakini bwana HANSCANA yeye ni mtu ambaye hawezi kukufundisha hivi kwa akwambia bwana, akakufundisha kwamba hichi unafanya hivi, hiki unafanya hiki, sijui kamera na kwa hivi. Yeye afundishi hivi. Yeye alivyokuwa anafundisha bwana, hata pia Kenny alivyokuwa anapata ujuzi, walikuwa kama wakienda location. Kenny anaweka nani, I mean HANSCANA anaweka kamera pale. Anawasha kamera, anafanya setting, akwambii kinachotakiwa kwamba wewe makini kufuatilia ambacho kinaendelea. Kwa hiyo Kenny alichokuwa anakifanya ilikuwepo busy kumwangalia HANSCANA anafanya nini. Na hiyo ndio aina ya HANSCANA ya ufundishaji ambao anatumia sana HANSCANA. Mbali na kuwa msaidizi wa HANSCANA, anamzungumzia Kenny, kipindi hicho chote alikuwa na ndoto za kuwa na brandi yake mwenyewe kama director mkuu. Unataka ujue nini kilifuata? Video itakayofuata itazungumzia namna ambavyo Kenny ama Director Kenny aliweza kufika WCB na kujichukulia nafasi kubwa ya kuwa director wa video zinazotolewa WCB leo. Kikubwa usisahau kusubscribe Focus Digito ili wa kwanza kupata video tunazoweka hapa kila siku. I mean Focus Digito, ili ujue nini ambacho kitafuata. Baada ya hapo Kenny alifanya nini? Usisahau kuangalia sehemu ya pili. E bwana, ulikuwa na mimi Raj D Nyambwida kama kawaida na cheki mida, mzee wa kazi, big presenter from 255. Nimekusogezea story hiyo ambayo inamhusu Director Kenny kutoka Wasafi. Sasa kinachofuata kwamba tukutane tu wakati mwingine hapa hapa Focus Digito. Bye bye.
Ujamaa umetisha kumlua wewe, njoo subscribe channel hiyo, ingia, unachelewa nini? Ingia Focus Digito, tia comment, like, usisahau kusubscribe Focus Digito. Unafeli wapi wewe?
If it's your first time visiting our YouTube channel Focus Digito, consider subscribing so that you won't miss other life-changing videos like this. We love you. Let's proceed.